Shabiki wa Simba hapa naye amekuja Mkwakwani kwa ajili ya kuisupport timu yake. Tunazungumza naye maoni yake kuelekea mchezo huo. Vipi mama?
Safi, habari.
Kwema?
Kwema.
Furaha.
Yaani kama yote.
Amwazi kilichopita.
Kile kilishapita, tunaangalia kilichokuwa cha mbele yetu. Tunaangaliaje cha nyuma wewe? Kama nyuma tukihadisia tuna mambo mengi kuliko kitu chochote. Yes, kwa hiyo kuliko ya mbele, kwa sababu ya mbele hatuyajui. Ila ya nyuma tunayajua kwa sababu ishapita.
Mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Tuambie kile ambacho nakitazama leo hii, pengine Simba anakwenda kutoa hasira zake kwa Coastal na kuchukua alama tatu.
Huo muhimu. Hasira Simba lazima atazitoa na alama tatu muhimu. Yaani tumezifuata alama tatu. Kwao tutagaragaza kwao na tutaondoka na alama tatu kuchukua mikononi mwao na kwao.
Mchezo mgumu kiasi gani pengine ukitazama?
Mchezo mgumu. Mchezo mgumu, lakini wachezaji wetu naamini watapambana, watajitahidi na watafika na pointi tatu tutabeba.
Naamini kwa nini leo mnapata matokeo mazuri, kesho hivi mlishinda goli 6 dhidi ya Jwaneng, watu wakaamini kwamba sasa Tanzania Prison anakufa nyingi. Unaamini kwa nini kuna kupanda na kushuka kwa Simba?
Kupanda na kushuka kwa Simba ni kweli. Wachezaji hata siku ile walitumia nguvu nyingi sana, wakacheza tukapata bao 6, si ndio? Wachezaji bado wako kwenye uchovu. Unajua siku ile mechi ya kimataifa walitumia nguvu nyingi sana, bado kwenye uchovu wapo. Wakaja tena tukacheza na Coast na nani na Prison nayo pia mechi ni ngumu mno. Kwa hiyo kupoteza ni moja ya mpira na moja ya mchezo. Hata kama ukiwa na timu kubwa kupoteza ni vitu vya kawaida sana. Tena unaweza ukapoteza kwenye timu ndogo bila kutarajia, alafu timu kubwa ukashinda. Ni kawaida sana kwenye mpira kupoteza.
Mtani anaendelea kupepea lakini akiwa anawaacha kwa alama nyingi mpaka hivi sasa. Hii kwenu mfano haiwapi pressure kwenye mechi ambazo mnakwenda kuzicheza?
Sawa, mtani anakimbizana, si ndio? Lakini jua mpira haujaisha na mechi hazijaisha, si ndio? Anaweza akakimbia akafika sehemu akajikwaa, alafu atashindwa kuangalia nyuma alikotokea. Unajua muda siku zote mtu akaa na majigambo mengi, anapoangukia ni padogo kama alivyoangukia vile kwa EF. Aliyeshika mkia ndo aliyemgonga. Kwani vitu vya kawaida hivyo.
Coast wanaamini kwamba leo wanakwenda kupiga pale pale kwenye mshono alipoanzisha Tanzania Prisons. Mnaamini hiyo?
Kuna watu walisema tunapiga kwenye mshono, wakapigika wenyewe kwenye mshono wao. Kwa hiyo hicho ni chambo cha kawaida. Sasa ile neno kama hata wale Joani walisema hivi kwamba Simba kafungwa 5 na Yanga, lakini wao wakafungwa Simba na Simba. Yaani wakafungwa 6 na Simba. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
Kwa hiyo mnaamini Coast ya tambe lakini alama tatu wanazia.
Hizo alama tatu muhimu kwetu. Yaani hizo ndo tulizozifuata Tanga na tumewahi kwa sababu hiyo. Sio nyingine. Tumefuata alama tatu.
Ila kocha Benchika leo ameenda kwenye kozi kidogo.
Kwani Benchika semeenda kwenye kozi? Semewaacha wasaidizi wake. Wapo watafuata njia zile zile. Na naamini Simba wanapanda na kushuka kwa sababu hawajakaa sawa. Naamini kikosi kikikaa sawa kina muunganiko mzuri. Yaani Simba tutakuwa hatushikiki. Wala hatukamatiki.
Muunganiko bado mamangu pale kwenye Simba kwa sababu mwalimu anajaribu kumpa kila mchezaji nafasi.
Sawa. Unaweza ukaniambia kikosi cha kwanza cha Simba ni kipi?
Bado hakijakaa vizuri.
Ndio maana nikakwambia tusubiri Simba wakae sawa.
Kwa bado mnajitafuta.
Kujitafuta tayari, ila tunasubiri kukaa sawa, mfumo ukae sehemu yake.
Kwa Simba mpaka sasa hivi hajakaa sawa.
Mfumo ukikaa kwenye sehemu yake. Simba sio Simba mnaoitegemea, atakuwa mnyama mkali sana.
Kwa sasa hivi bado.
Kidogo tunakuja.
Sasa mkiwa mnajitafuta wenzanu wanasogea mbele.
Wasogea mbele, si tuko wapi? Si tuko nyuma yao tunawakimbiza.
Nafasi ya tatu sasa hivi.
Ukimkimbiza mwizi usimshikie mawe wala kelele. Mkimbize kimya kimya.
Kwa mnakimbiza kimya
kimya kimya.
Taratibu mnamkimbiza.
Yaani taratibu. Mwisho atakuja tutakuta nyuma yao wamepoteza, sisi tunaendelea.
Kwa mnawapa tahadhari kwamba tunakuja akili taratibu.
Ndio maana yake. Na Inonga ameumia juzi kwenye mechi ya Simba na Prison, kwenye mechi ya Simba na Prison.
mnamkosa Inonga.
Kwa hiyo Inonga hata kama alivyokuwa alikuwa kwenye mechi za kimataifa, bado Simba tulikuwa tunapata ushindi na tuna nani vizuri. Kwa hiyo mabeki si Inonga tu. Tuna mabeki wengi, tunawategemea wote, maana wameajiriwa na Simba, watacheza kama mabeki wa Simba.
Wapi neno gani unawaambia mashabiki ambao pengine wamekata tamaa mara baada ya mechi ya Prison na leo kuna mechi nyingine hapa Mkwakwani?
Mimi nawaambia tu kwamba wasikatie tamaa Simba.
Simba bado itaendelea kuwa Simba na Simba bado nzuri, na timu nzuri kupoteza ni kitu cha kawaida, na kwenye mpira kupoteza ni kawaida. Huwezi kucheza mechi zote bila kupoteza, utakuwa wewe hujui mpira. Kwa maana Simba kapoteza basi wewe ususe Simba sio timu. Hapana, kupoteza ni vitu vya kawaida, na timu nzuri kupoteza ni muhimu na kawaida sana. Na ndio maana kama hujawahi kupoteza, ukija kupoteza utaona kwako ni kitu kigeni sana. Simba tumeshazoea kushinda bao nyingi, Simba tumeshazoea kushinda sana. Kwa hiyo na kupoteza ni moja ya mchezo. Kwa hiyo mimi nawaomba tu mashabiki wa Simba wote wanaoipenda Simba, na sio yule shabiki mpiga kelele, shabiki anayeipenda Simba aje uwanjani. Mimi nawaita waje uwanjani kwa wingi.
Shukrani sana.
Asante sana.